Wanyama tumezipeleka pale, hizi zimeajiri, hizi zimefanya hivi, zimeleta maji, zimeleta nini. Nataka tunapaswa kufanya hivi, tuchukue opinion kama jambo kubwa, kwa mfano la bandari. Sababu bandari ni usalama wa nchi. Bandari ndio inaingiza hata silaha za kulinda nchi, ndio inaweza kutoa, ndio inaweza kuingiza kila kitu unachoona ni bandari. Hilo ni jambo kubwa, hata kama bunge lipo kama representative wa wananchi, jambo kubwa kama hilo inabidi tena uende kwa wananchi uwasikilize nini opinion yao, hata kama bunge limeamua. Kwa hiyo ndio msingi huo. Sasa katika msingi huo wananchi wanapaswa wewe wakuweke na kukuondoa, wawe na power ya kukuweka na kukuondoa. Ndio ibara ya 8 inavyosema. Wawe na nguvu ya kuweza kuweka mtu na kumuondoa. Lakini wanapokuweka madarakani, kuna vitu vinaitwa vyombo vya dola. Unakuwa na nguvu, vinakusikiliza. Unaweza kuagiza kwamba bana, muondoe huyu mwananchi, mfanye hivi, wapige mabomu, fanye hivi. Na